Ibada nini ya umra au ya hija, ghusila bima'in wa sidri, ataoshwa kama kawaida kwa maji na nini na sidri, kama tulivyosoma. Wakufina fi thiyabihi allati ahrama fiha, na avishwe sanda kupitia zile nguo alizokuwa amezivaa wakati wa nini wa ihram, au ghairiha, au nguo nyingine tofauti na hizo. Imeeleweka vizuri? Laisa fiha qamisun, isiwe nguo hiyo na nini na kamisi, kwa maana nini, kanzu wala imama wala nini uchungi. Sawa, hasa kwa nani? Kwa wanaume. Sawa. Hili ndio jambo tulilokusudia kulizungumza kwa mujibu wa swali la mtu aliuliza jana. Sawa, atapokufa mtu aliyohirimia kufanya ibada, basi ataoshwa, sawa, atavikwa sanda ya kwa kutumia zile nguo alizokuwa nazo wakati wa nini wa ihramu. Nafikiri imeeleweka vizuri. Lakini suala la kuhusu sanda, majambi matatu kwa wanaume na nguo, kina mama tujasoma sehemu, lakini kuna upo uwezekano wa mtu kuwa na uwezo wa kumiliki kuitengeneza hizo jambi zote ngapi? Tatu. Lakini sasa hakuna uwezo huo, kuna nguo moja tu, anafanywaje? Mtaakhirisha kuzika kwa sababu kitambaa kilichopo ni kimoja tu. Sheria inasema hapa kwamba wa in lam yakun illa thawbun wahidun ajzaa, na ikiwa kama kutakuwa hakuna sanda ya kuweza kutosha hizo jambi ngapi? Tatu, na ikapatikana jambi hili moja, basi inatosha kumsiri kwa ile hilo jambi moja. Umeelewana vizuri? Wa in dhaqa wa qasura ghutiya bihi ar-ra's wal auratu wa wudi'a ala rijlaini shay'un, na ikiwa kama hiyo sanda itakuwa haitoshi kuuenea mwili mzima, labda inaishia kwenye nini, kwenye magoti au kwenye miundi huko, basi mtaambiwa mumfunge hiyo sanda kuanzia wapi? Kichwani mpaka pale itakufanya nini, itakapoishia. Sehemu iliyobaki itasiriwa na kitu kingine chochote. Kama kule mwanzo niliwaambia kwamba sehemu iliyobakia mnaweza mkachukua yale majani mkastiri yale maeneo, wakati mmekuwa ni mwanadani, mkastiri kwa kufunga nini majani, ili mradi tu astiriwe wakati wa nini wa kuzikwa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo huyo aliyekufa huko akiwa amehirimia ibada ya umra au ibada ya hija akafa huko, basi na kuna maelezo ya hadithi ya Mtume anasema katika masomo yetu hayo, kwa mtu aliyokufa hali ya kuwa ameshaweka nia ya ihram, anasema idha mata muhriman, atapokufa mtu aliyehirimia kufanya ibada huko Maka, fa innahu yukaffanu fi thawbaihi, kwa hakika mtu huyo atakafiniwa kwa kupitia nini, nguo zake zile alizozivaa za ihram. Sawa. Lima thabata fi hadithi alladhi, ni kutokana na hadithi iliyothibiti kwa yule mtu aliyokufa kule Maka hali ya kuwa ameshafanya kuhirimia kufanya hiyo ibada ya Maka, Mtume akasema kafinuhu fi thawbaihi, basi mumkafini kwa kumvisha nini nguo zake. Hili ndilo limethibiti kwa maelekezo nini ya sheria kwamba zile zile nguo alizokuwa amezivaa wakati wa ihram Waliokwenda hija wanajua. Mzee Alei, mlivyokwenda hija kuna ile nguo inayofu ya chini, sawa? Wanaume huwa wanavaa nguo wanajifunga ya chini juu ya nini, ya kitovu, halafu na nyingine wanajifunga nini, bega. Bega moja la kushoto linakuwa nini, wazi, na kichwa kinakuwa wazi. Kwa hiyo akifa mtu huyu, ile nguo yake ya juu na ya chini ndio afanye nini, azikiwe. Kina mama nao wanajua, sawa. Kule haitakiwi mtu avae nguo iliyoshonwa kwa cherehani aina yoyote, ni nguo za nini, za kufunga funga. Sio mama Jiluni, wewe hujaenda hija? Eh. Haya, nafikiri hilo tumemaliza. Tunakuja jambo lingine, tunataka tupite hapa tumalizie. Katika soma yenu jana kujisomea somea, ni kipi katika somo letu mtakuwa umesoma lakini ka kitu fulani kanakutia mushkeli, ili tukazungumze, halafu tufute tuendelee na somo. Naam. Ehe. Imethibiti katika hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivikwa sanda yenye majamvi matatu ya nini? Ehe, yenye majamvi matatu ya rangi nyeupe iliyo safi na nzima, haikuwa na kanzu wala kilemba. Yaani sanda ya mwanaume ni zile jamvi tatu, sawa? Yeye huwa hawekewi nini kilemba, sawa, cha kumfunga nini kichwa au kanzu. Ila sanda kina mama tukijifunza ndio mtajua sasa kuna vitu gani vinatakiwa viwepo kwa ajili ya nani, ya mama. Kwa hiyo sanda ya mwanaume na sanda ya mwanamke ni tofauti. Kwa hiyo mwanaume hivi vitu havitakiwi kuwepo kwamba ameshonewa sanda alafu baadaye mwekeni na kilemba na kanzu. Hiyo hakuna cha kanzu wala nini wala kilemba kwa mwanaume, sawa. Ni hizo vijana vitatu tu. Lazima sehemu ya shavu la kulia ifanye nini? Ipasuliwe. Lazima iwe sanda ya mwanaume, sanda ya mwanamke, lazima ifanye nini? Ipasuliwe sehemu ya shavu, sababu wakati anatoka kwenye mwanandani lazima lile eneo ifanye nini? Iwe wazi. Mwingine? Naam.
Kuna mwaka mmoja ulitokea ukawa na dharura kubwa sana ya sanda, ukawa na nguo kaunguza, watu wakitembea wanakwenda Nzega, wanakwenda wapi, wanatafuta. Sasa dharura kama hizo, wametembea huko wamekosa nyeupe, wametembea huko wamekosa nyeupe. Sasa tunafanyaje?
Kuna vitu ambavyo kwa mujibu wa sheria ni kwa tuseme ni uniform, ni maelekezo, sawa. Na Mtume amekushasema vaeni mavazi yenu mazuri, sawa, lakini akasisitiza kwamba rangi nyeupe kwa Muislamu ni vazi bora sana kuliko na rangi nyingine aina yoyote, hata kuja kusalia Ijumaa, sawa, hata peponi watu watakuwa na nguo nyeupe, na ndio maana mpaka sala itakiwe nini nyeupe. Sasa kama imekosekana kabisa kitu cha kuweza kustiri mwili wa marehemu, na ili kipatikane, labda unagundua kwamba mtu amekufa leo hii, tunagundua kwamba Tarime huko ndio kuna nguo nyeupe. Sasa mtu asafiri kutoka hapa kwenda wapi? Tarime. Na lengo la sanda ni kustiri nini? Mwili. Nisilijibu haraka haraka, sawa? Tutalieleza vizuri hata vipindi vijavyo. Je, ikikosekana rangi nyeupe tunafanyaje? Sawa? Sitaki niwape jibu la haraka haraka, hata kama ninalo, nahitaji nilipitie kwenye kumbukumbu zangu, alafu niwaambie Kama imekosekana rangi nyeupe tunafanyaje?
Lakini shehe, kama ulikuwa umeshalijibu.
Sawa? Litakuwa na maelezo mengine ya ziada.
Labda ziada.
Litakuwa na maelezo mengine nini ya ziada. Litakuwa na maelezo mengine ya ziada kuhakikisha kwamba mambo haya kila mmoja anakaa nayo vizuri. Unaweza kwenda mahala, sisi ni watembeaji, unakwenda mahala vijijini huko, ni kama tutakwenda kama tulivyosoma nafikiri, mtu umekwenda mahala ambapo imekufa Muislamu ni mwanamke, lakini hakuna wanawake wenzake kufanya nini wa kumuosha ila wanaume. Au amekufa mwanaume mahala ambapo hakuna wanaume wenzake kufanya nini wa kumuosha ila nani? Wanawake. Si tulisoma hilo? Sasa kila kitu kina nini? Kina mbadala wake, tutakiangalia vizuri ili tupatie maelezo nini ya ziada. Unakwenda mahala huko kijijini mbali, alafu amekufa Muislamu, sanda hakuna, wana ile makaniki yao wanayavaa, ndio lipo hilo. Sasa je, tunafanyaje? Atazikwa na nguo zake, shati yake na suruali, awafanyeje? Na wewe ndio mtu wa mjini huko pale, wanaona kabisa ndio mufti wa Tanzania imekuja. Haya, mwingine, yaani lengo langu ni kwamba kila mmoja katika kila somo tulilosoma, ninakusudia kwamba lazima niwe na uhakika wa lile tulilolisoma, asiwe na shaka na kitu chochote. Ndio maana nasisitiza kuhitajia uelewa wenu na mahala palipoachia nini mushkeli. Naam.
Asalamu alaykum. Mimi bado nipo kwenye swala la mtu aliyehirimia akafia kule Maka. Hapo nimefahamu kwamba atazikwa na nguo zake zile alizokuwa nazo kule Maka. Sasa amerejea kutoka Maka, amekuja nyumbani Tanzania, hususan Shinyanga. Mzee samani kama nitakutolea mfano.
Na unanitolea mimi.
Mzee yeye ni haji, basi Mungu amemchukua amefariki. Je, tutatumia sanda nyingine au tutatumia ile ya kwake aliyokuja nayo?
Yaani hilo limezungumzwa kwa matukio ya kule kule, likitokea huko huko, sio kaisha toka. Ina maana ukishatoka kule umemaliza nini ibada, na kama ukishamaliza ibada basi wewe tena haupo kwenye hukumu zile, sawa? Maana kule kuna kipindi hata kunyoa uruhusiwi, kunyoa uruhusiwi, kukata kucha uruhusiwi, vitu vingi sana, sawa?
Nitakupigia mzee, uko darasa.
Mpaka baada ya ibada fulani zikiisha, sasa ndio unaweza kwenda saluni uende ukanyoe ukafanya nini, si ndivyo shehe?
Naam.
Eh?
Labda shehe, swali la Isa lipo hivi, anamaanisha kule atakapokuwa ametoka Maka atakuwa ameshavalishwa nini sanda.
Darasa nitakupigia.
Kwa maana anafika moja kwa moja na kuzikwa na ile sanda ya
Kule huwa wasafirishi shehe. Hilo jambo tumezungumza tangu jana. Yaani huwa anazungumzia kwamba mzee Alesi amesha kwenda hija, amerudi zake Shinyanga na zile nguo zake za ihramu anazo ndani.
Haya,
Sasa Mungu amemchukua, sasa azikwe na zile nguo.
yaani amekuja mzima.
Ndio hivyo. Sawa shehe. Ndio hivyo.
Tena mimi nilihusia kabisa kwamba tuzikwe na hizi. Sasa tutapata ufumbuzi zaidi.
Kama zipo zinazotosheleza, sio kwa hukumu ile tena. Ina maana ni kwa hukumu ya sasa Tanzania, wewe una hija mbili.
Naam.
Ina maana una nguo zaidi ya 4. Si ndivyo?
Moja nayo moja.
Moja tu.
Hija moja.
Hija moja. Hata kama ni hija moja una zile nguo ngapi?
Mbili.
Mbili. Sawa. Uzajifunga ubega na ile nini ya chini. Itaongezwa nyingine kukamilisha jambi ngapi? Tatu.
Sawa.
Uzikwe nazo nguo zako. Lakini sio kwa sharti, madhali unazo umeziweka, sema hii ndio itakuwa sanda yangu, basi zitatumika hizo hizo. Sawa?
Naam.
Si umehusia mwana? Maandishi hapo. Maandishi hapo je?
Na umesikia shehe wangu?
Eh?
Wewe si umesikia shehe?
Nikitangulia na wa nyumbani akitangulia
Na mjomba wako.
Na umefia mara huko Tarime, kaonekana hakuna uwezekano wa kusafirisha, inakuwaje? Eh? Sawa?
Inshallah.
Kila kitu kile inaenda na nini na angalizo. Jamaa tumemaliza? Haya, ubao